Msimu uliopita 2024-25 ilishinda mabao 2-1, Fountain Gate ikiwa hapa hapa Tanzanite kwa raha katika michuano ile ya Tanzanite ambayo ilifanyika hapa kabla ya msimu huu wa ligi kuu kuanza.
Wapenzi mashabiki wa soka, timu zetu zinaingia uwanjani, tunaomba tuzipokee kwa makofi tafadhali.
Waamuzi wa mchezo ni Abdi Wajihi. Hiki ni kikosi cha wenyeji Fountain Gate mara ya mwisho dhidi ya Azam FC Januari 20. Machupa na Obas walianzia benchi, lakini leo wako kwenye mpango kazi wa kwanza wa kocha Laiza. Lakini hawa ni Namungo. Ingizo jipya katika kikosi cha leo ni Hamisi Alifa Saleh, hakucheza mchezo uliopita dhidi ya KMC. Mwamuzi anasema sasa na boli lianze.
Mchezo umeanza.
Karibu sana katika burudani hii ya ligi kuu ya NBC. Kasim Kiswanya Kipenye, mwamuzi anapuliza kipenga, anatoa faida kwa Namungo ya kwamba alichezewa ndivyo sivyo mchezaji wa Namungo, na kadi ya njano inatoka. Obas, namna ambavyo aliingia ndicho mwamuzi alichotafsiri kwamba haikuwa sahihi. Ni Daniel Joram, lakini mpira anaochukua Namungo, Obina Wara anaupata Kassim Haruna Shaban! Kassim Haruna Shabani anachapa bao la kikatili mno waajiri wake wa zamani Namungo.
Goli!
Tanzanite inang'ara, Tanzanite iko raba bati Manyara.
Goli la kwanza kwa Fountain Gate Football Club.
Aliseti ule mpira, nafasi ambayo alipata akachungulia lilipo lango, akaachia mkwaju ambao ulikuwa ni mtihani mno kwa Musa Malika Musa, ikajaa kwenye wavu. Shuku Nonye, na imeshindikana mpira ule kumfikia.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Tanzanite kwa raha.
Matokeo ya mchezo: Fountain Gate Football Club 1, Namungo Football Club 0.
Ni ligi kuu ya NBC 2025-26. Amecheza karibu sana katika safari ya dakika 45 za kipindi cha pili.
Kipindi cha pili kimeanza.
Karibu katika safari ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu. Fountain Gate analo bao moja Namungo hawana kitu bado. Machela anacheza na Raymond, pasi yake ikufika ile, inajazwa ndani ya box ile. Fabrice wana level scoreboard Namungo. Fabrice Ngoy wa Ngoi anajitambulisha mchezoni,
Goli la kwanza kwa Namungo Football Club
kisha wanakwenda kusasambua kufurahia bao ambalo wamelitafuta kwa udi na uvumba, wamelisaka wamelisaka tena na wanalipata.
linafungwa
Golikipa Juma Kapili Machupa, Fabrice Ngoy wa Ngoi ni mshambuliaji mwingine hatari sana ambaye hana makeke mno, utamuona katika matukio muhimu namna hii. Akawaita wenzie kisha akawaambia njoni tucheze segere. Wame level scoreboard. Wapo unaletwa mpira ule, anaucheza Fabrice Ngoy wa Ngoi, wako salama Namungo. Mwanuke. Haya, haba Charles Lukindo kwenye nafasi ya kufanya jambo kama si kutengeneza, inua ile kumtafuta, anapiga juu Pius Charles Buswita, Cyprian John Kipenye, Herbert Lukindo, lakini Pius Charles Buswita aliingia kuchukua nafasi, lakini aliyekwenda kucheza, lakini baadaye alikuwa anaelekea kunufaika na ule mpira, mchezaji ambaye juu kule alikuwa kwenye eneo la kuotea. Oh, anajaza ile. Hey, Alma Nusura. Hey, hey. Ilijazwa cross ile, lakini kulikuwa na deflection. Amini, kulikuwa na mgusano ambao ulimuondolea utulivu Juma Isa Bushiri. Ni mchezaji mwingine ambaye anatakiwa kuchungwa mno. Isa Juma Bushiri, kijana ambaye walikuza wenyewe Fountain Gate tangu akiwa na umri wa miaka 11 mpaka leo anaye, na yupo katika timu zile za under 20 za Tanzania. Machupa Julius, yes. Machupa Julius ndiye mchezaji wa mwisho anashuhudiwa kugusa mpira huu.
na dakika 90 zimemalizika.
Alama moja wanagawana.
Fountain Gate Football Club 1, Namungo Football Club 1.
Kilichotokea Juni 6, 2023, msimu 2022-23 kinatokea leo. Ni sare ambayo inaifanya Fountain Gate kusogea nafasi moja.